Viongozi wa nchi za magharibi wanafikiria wao kuwa wamechaguliwa na Mungu. Hii ni kauli ya Rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais huyo wa Urusi anasema kwamba Marekani na washirika wake wanaendelea na juhudi zao za kudumisha utawala wa kimataifa. Hata hivyo, amesema viongozi wa nchi hizo wanafikiri kuwa wao ni chaguo pekee kwa Mungu na kwamba wana mamlaka ya kufanya lolote katika ulimwengu. Nchi za kimagharibi zinaendelea kutenda kana kwamba wao ni wawakilishi wa Mungu duniani kwa kujaribu kudumisha utawala wao wa kimataifa na wa kimabavu kwa kuweka sheria potofu, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema. Akizungumza katika mkutano na maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumatatu, Putin alibainisha kuwa hali ya kijeshi na kisiasa duniani bado ni ngumu na isiyo na utulivu, akiashiria umwagaji damu katika Mashariki ya Kati na maeneo mengine ya dunia. Rais Putin alisema kuwa utawala wa sasa wa Marekani pamoja na serikali nyingine nyingi za Magharibi bado zinajaribu kuhifadhi utawala wao wa kimataifa na kulazimisha jumuiya ya kimataifa kufuata kinachojulikana kama sheria ambazo hubadilika na kupotosha kila mara kwa njia ambayo ni rahisi kwao. Kwa kweli kuna kanuni moja tu thabiti. Hakuna sheria kwa wale wanaotunga sheria, kwa wale wanaojiona kuwa wakuu wa ulimwengu wote, Putin alisema, akiongeza kuwa wale wanaokataa kucheza na sheria za Magharibi wanakabiliwa na vita vya mseto na sera za kuwazuia kama ilivyofanywa kwa heshima na Urusi. Katika juhudi za kudhoofisha nchi yetu, kuleta ushindi wa kimkakati juu yetu, Marekani inaendelea kusukuma ukweli kuwa haramu. Serikali inayotawala katika Kiev ikiwa na silaha na pesa, kutuma mamluki na washauri wa kijeshi na hivyo kuhimiza kuongezeka zaidi kwa mzozo. Pia alielezea kuwa nchi za Magharibi zilikuwa zikiingia hofu kwa raia wake kwa kuichokoza vyema Urusi na kuisukuma kwenye mstari mwekundu na kisha kutumia jibu hilo kuwatia hofu zaidi watu wao. Putin alisisitiza kuwa kuendelea kuiunga mkono nchi za Magharibi kwa Ukraine pamoja na kuendelea kwa upanuzi na uwekaji silaha karibu na mipaka ya Urusi kunaisukuma Moscow katika kiwango ambacho hatimaye haitakuwa na chaguo lingine ila kulipiza kisasi. Alitaja kuwa tayari Urusi inachukua hatua za ziada kuhakikisha usalama wake na washirika wake kama vile kusasisha mafundisho yake ya nyuklia na kuandaa jeshi lake, jeshi la wanamaji na vikosi vya kimkakati vya nyuklia na silaha za kisasa. Mnamo Novemba, Urusi ilirekebisha rasmi mafundisho yake ya nyuklia na kupunguza kizingiti cha kutumia silaha za nyuklia. Kulingana na hati hiyo, Moscow inahifadhi haki ya kupeleka silaha zake za nyuklia dhidi ya mashambulio ya nyuklia au ya kawaida ambayo yanaleta tishio kubwa kwa mamlaka yake au uadilifu wa eneo lake. Sera hizo za nyuklia zilizorekebishwa pia zinasema kwamba shambulio dhidi ya Urusi na taifa la kigeni ambalo halina silaha za maangamizi makubwa lazima linaungwa mkono na nguvu za nyuklia na inapaswa kuzingatiwa kama shambulio la pamoja na wote wawili. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.